Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati tena tumekutana kuletea taarifa zote ambazo zinatrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Lukamba. Lukamba bana, nimetoka kuletea habari moja inamhusu yeye pamoja na Diamond Platnumz. Baada ya kuonekana ile biography yake kwenye IG yake Instagram, ameweza kufuta ile ilikuwa inatambulisha kwamba yeye ni videographer wa Diamond Platnumz, photographer Diamond Platnumz, vitu kama vile, kafuta vyote. Na jana alikuwa amebakiza film director, lakini baadaye akaja akaifuta ikabaki plain, yani pale pakawa kuna kitu chochote ambacho kimeandikwa zaidi ya jina lake tu. Lakini pia leo amebidi aongeze, amekuja akaongeza kwenye biography yake akaandika kwamba minding your businesses. Akasema kwamba mind your business hivyo tu, alafu akaweka emoji ya sigara alafu na alien hivyo, akapita zake pembeni. Sasa akaja tena akaposti picha yake safi, kapendeza, iko poa kabisa. Sasa ROMYJONS akawa amekuja hapa kutia neno. Akaja ROMYJONS akatia neno baada ya kuwa ameposti Lukamba picha yake safi, hakuandika chochote. ROMYJONS akaja akasema kwamba nasikia sasa hivi bana umekuwa film director. Alafu Lukamba akamwambia kwamba nipe mkono tushindane. Nipe mkono tushindane. Kwa hiyo watu wengi wakatafasiri huenda sasa hivi kweli mshikaji atakuwa akatoweka mazima, ndio maana hadi anaanza kuongea maneno kama nipe mkono tushindane. Na uniwezi kiserikali, uniwezi kipesa, uniwezi kiuchawi, nipe mkono tushindane. Kwa anamwambia ROMYJONS, baada ya ROMYJONS kumwambia kwamba naona sasa umekuwa film director, alafu akamwambia kwamba nipe mkono tushindane. Kwa unaona kabisa sasa Lukamba inaonekana labda lisemalo lipo, itakuwa kweli mshikaji kamua kubadilisha system ya maisha. Sio mbaya, unajua hata kama unafanya kazi na mtu huwezi kufanya kazi, nimesema sana kwamba huwezi kufanya kazi siku zote kwa mtu huyo huyo mmoja. Hata kama unapata pesa unafanya nini, kuna vitu vingine unatakiwa ufanye mwenyewe. Hata kazi fulani unaamua kuchoka, sasa nimekuwa mpiga picha muda mrefu sana, inabidi sasa nibadilike, nifanye kitu fulani au nifungue kampuni yangu hivyo na hivyo. Unajua zile unaacha kazi ya kuwa mfanyakazi wa mtu mmoja. Wewe ndiye kafanya hivyo, ndio maana sasa hivi unamuona yuko busy na amebadilisha biography yake yote na sio kwamba mind your business, na usinitafute, usinifuatilie mimi maisha yangu, mind your business. Nani anayeambiwa? Mimi na wewe hatujui. Huenda ni Mondi mwenyewe au ni wale ma haters, watu wanafiki wa Insta wanasema kwamba da Lukamba, kwa hiyo ndio umetoka kwa Mondi. Wanasema kwamba na kama umetoka tegemea followers kupungua kwa sababu sisi Wasafi hatunaga dogo. Jamani, kwani amekosea nini? Kwa hiyo mtu akitoka Wasafi nyie ndio mnatengeneza mabifu naye, sio? Ndio haya mnasababisha, kwa sababu Harmonize anasema kwamba ukishatoka Wasafi maana yake unatengenezewa kuonekana wewe ni mtu ambaye una uadui na mshikaji ambaye ni Diamond Platnumz. Kinachotakiwa sasa unakosa support, wewe unabaki wanakuwa yani wakienda sehemu kuongea kitu fulani kuhusiana na wewe wanajikuta wanaonekana wewe ndio una makosa, alafu wao wanabaki hawana hatia. Mwisho wa siku mashabiki zako ambao hata ulikuwa nao wale wachache wanakunyang'anya kwa sababu inaonekana wewe ulifanya usaliti. Kwa ndo Lukamba hapa watu wanasema kwamba kama kweli umetoka tuna control, basi ndo wale wale waliokuwa wanasema Harmonize wanasema kwamba naona biography yako inajieleza kabisa kaka, wewe ndo umejitoa kweli rasmi. Wanasema kwamba nipe mkono tushindane, ROMYJONS. Wanasema kwamba da, wewe jamaa yani ni peace kali kinoma. Wanasema kijana, na kuona sasa hivi umeanza kuwavimbia mabosi wako kweli. Wanasema Lukamba ni mhandsome sana jamani, uko poa sana kaka. Wanasema kwamba nakupenda wewe jibu. Nakupenda sana wewe jamani, hatari. Wanasema safi sana Mr. Lukash. Wanasema kwamba eti kwa film director mara hii tu umeshakuwa. Wanasema kwamba ulivyo nyongea Mwaisa kama siku yako ya mwisho kuishi jamani, umekuwa kanyonge kihivo au Mondi amekudhulumu hela yako kaka. Wanasema kwamba Lukawize, sasa tunaenda wapi awamu hii baada ya kutoka kwa Mondi? Wanasema kwamba tatizo unajipendelea kwenye detach kuzidi picha za bosi wako. Wanasema kwamba we pimbi, kwani uko wapi? Huku sisi tumbo joto kwa yale ambayo tunasikia. Ni kweli umetoka Wasafi? Tuambie basi kaka tujue, maana stories zilizopo ndo hizo. Wanasema kwamba no way to go, maana Konde mshamtukana. Aya, ngoja picha liendelee, tutaona mtaishia wapi. Na mlikuwa mtukana Mondi, mlikuwa mtukana Harmonize mkiamini nyie mtadumu kwa Mondi, sasa yamewakuta. Wanasema kwamba Lukash, redefinition of HB. Wanasema kwamba uko kama demu hivi. Wanasema mpiga picha Afrika nzima ni wewe peke yako mwenye followers wengi. Wanasema kwamba Lukamba iko kikoti fashion au unasema kwamba film director sio? Haya bana, sisi yetu macho tutatazama tu tuona mnaishia wapi. Unasema kwamba I say Lukamba sasa hivi naona umeamua kabisa kujitoa kwa Mondi. Haya bana kaka, sisi tunabaki kutazama tu. Sisi tunabaki kutazama na tuone unaishia wapi. Wasema kwamba da, mbona hivi jamani? Huyu jamaa mbona amekuwa na akili za kipuzi hivi? Imekuwaje tena jamani? Imekuwaje tena? Mambo ni moto sana. Wanasema kwamba kweli kaka umejitoa kwa Mondi au tu ni longolongo za watu? Wanaulizwa Lukamba, umejitoa kwa Mondi? Waambie mashabiki basi, watulize mashabiki zako. Kuna mashabiki ambao wanakupenda wewe wakikuona upo na Mondi. Wana mashabiki ambao wanapenda wakiona mko karibu na Mondi, vitu kama vile. Unasema kwamba director, unasema kwamba nipe mkono tushindane, nipe mkono tushindane. Unasema kwamba unajua nyie nimeayushwa sana nyie. Unasema kwamba yani hapa hawa WCB ndo ninapowakubali. Toa mtusi unaojua wewe, kwa kera wao utateseka tu. Unasema kwamba ngoja tuone kama kweli umejikataa mwamba, lakini kama umejikataa kwenda kutafuta riziki mwenyewe, wewe ni mwanaume, kwa sababu mwanaume anafia kazini. Tafuta sehemu yoyote brother, usitegemee sehemu moja. Unasema kwamba sio photographer tena, huyu jamaa ameacha hiyo kazi, ameingia kwenye kazi nyingine kabisa. Unasema kwamba hapo sasa usubirie mkono tu, ukimpa mtu mkono mwamba umekwenda na maji. Unasema kwamba sio photographer tena, sio. Unasema kwamba cute girl. Unasema kwamba sasa hivi ni winga tu. Unasema kwamba utazani upo na unasema kwamba filamu ya director tunataka tuione kwanza, kwa sababu tunasikia kwamba sasa hivi umerudi kwenye kudirect movie. Unasema kwamba du, haya kaka, kila safari, kila laheri kwenye safari yako. Kila safari ina mwisho. Ulianza lakini umemaliza. Kama kweli umetoka kwa Mondi, ongela pia, kapambani huko uendako. Bora hata watu kama wanatia moyo, sio wale wanaanza kuongea tu utateseka, umeshazoea bata ni nini. Hapana, maisha yako hivyo, kwa sababu hata kabla Diamond hajamchukua alikuwa anaishi, hata kama alikuwa ana jina kiivo, lakini alikuwa anaishi na yeye hiyo kazi alikuwa anaifanya akitegemea one day nitakuja kuwa mtu mkubwa labda, au one day nitakuja kuwa nitafika kwenye position fulani, umeona. Kwa hiyo ikatokea sasa Diamond akamuelewa mshikaji, wewe unajua kupiga vitu kama vile, akamchukua kama ajili. Kwa hiyo kusema kwamba eti akitoka baba atateseka atafanya nini, hapana, ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo anajua kesho yako utafikia wapi, na unakuta unakuja kupata nafasi kubwa zaidi na bora kuliko hiyo uliyokuwepo nayo sasa hivi. Yote yanawezekana, kikubwa tu ukiamini hivyo, inawezekana kabisa. Tusimkatishe tamaa. Unaona maoni gani? Dropsha comment yako hapo, lakini kama ndo mara ya kwanza kwa channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.